Masanja Television.
Ah, mimi msimamizi. Mimi msimamizi. Vitu viko vingi surprise. Utaviona baadaye. Yeah.
Wasinzingue by the way. I'm a musician. Mimi nisinge msinzingue, of course.
Let's go, madam.
I don't need it. Please. I don't need it. Wote hao wako wote na mimi. I don't need it.
Wasomele kwa Diamond asiwalipe.
Okay, mtazamaji wa Masanja Television, huyo ni Shishi Shishi Baby Shilole. Okay, mtazamaji wa Masanja Television, huyo ni Shilole. Umeona ni Shilole. Imetokea tafalani hapa Mlimani City, Shilole akiwa anaingia. Angalia Shilole akiwa anaingia, imetokea tafalani, sijui tatizo ni nini ambalo limekuwa likitokea hapo kati ya Shilole na walinzi wa hapa nje. Okay, mtazamaji wa Masanja Television, ndio hicho kilichotokea wakati Shilole akiingia na mme wake Uchebe. Uchebe akampiga kichwa jamaa pale. Sasa sijui ilikuwa tatizo ni nini, na unajua utaratibu wa kuingia 707 ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni birthday party ya mamake Diamond na Tanasha, ilikuwa kiingilio ni kadi ya mwaliko. Sasa sijajua ni tatizo nini kilichofanya mpaka Shilole ugomvi kama ule ulikuwa unatokea pale na Uchebe akampiga kichwa jamaa pale. Drop comment yako kupitia Masanja Television, lakini nitamtafuta Shilole ili kupiga naye exclusive interview aelezee tatizo lilikuwa ni nini mpaka ukatokea ugomvi wa namna hii leo. Mjui Shilole, kila mtu anamfahamu Shilole ni maarufu bwana. Kwa nini wamzuie mlangoni? Niko na kameramani wangu mwenyewe wanamuita Evans Kazi katika akaunti yake ya Instagram, fanya umfollow. Mimi wananipata Mesha Kimgaya 35. Ciao.
Masanja Television.